Natoka kwetu Kibiti naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki niwatunze baba na mama, zikiungana haba na haba ndo kilo inatosha. Chunga miguu kuraba, kuvaa raba mwana zisizo kutosha. Anayesema riziki mafungu saba anakupotosha. Riziki mafungu mawili kupata au kukosa. Aloyasema baba, heshima ya nyumba sitirisha. Umia upate kovu baba, maumivu yatakwisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha. Dunia ni tambara mbovu baba, usijeipatisha. Ila mate kinywani ya uchungu nayameza kwa taabu jamaa. Maisha yangu mazingaumbwe ya maajabu sana. Oh mama, oh shida, shida, oh shida, shida, oh shida, shida zitakwisha lini? Ah. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, I just want to record a small video yenye naongelea maisha ya Mbosso. Like kusema tu ukweli, maisha ya Mbosso ni kama motivation. Motivation, how do we call motivation kama in Kiswahili? Kitu kina kumotivate, yani kama yanatia moyo ya. Maisha ya Mbosso yanatia moyo kwa sababu kipindi Mbosso hajaajiriwa Wasafi, yeah, hajaandika, hajasainiwa Wasafi kama msanii wa Wasafi, that guy was really suffering. Unaona, mwanzo baada ya kuvunjika kwa Yamoto Band kama mnakumbuka, Werubi karibu mkubwa na wanawe, Werubi karibu mkubwa na wanawe. Unaona, so kabla haja, yani baada ya mkubwa na wanawe kuvunjika, alikuwa na maisha magumu hadi akarudi kijijini. Unaona, yeah, kuna that clip that was shown yenye Mbosso, Rayvanny ilibidi akuje amsaidie bana. Rayvanny alienda kijijini kwa kina Mbosso akamchukua akamwombea ruhusa kwa Wasafi, akamsaini, akaambiwa atoe album, Akatoa haijakaa sawa, akatoa zingine nyingi nyingi. Yeah, akatoa album nyingi tu. Unaona? Akatoa nyimbo nyingi kwa album, I mean, yeah. Yes, part 2 of the Mbosso thing, yeah. So venye nilikuwa naambia maisha yake yamekuwa motivation since alivyotolewa, alivyochukuliwa Wasafi, amekuwa motivation kwa vijana wengi juu amehit 4 million subscribers so far, then ametoa ngoma nyingi, amehit 1 billion views. So Mbosso is one of great people who can motivate people. Na pia ametoa ngoma kalikali, ametoa ngoma na wasanii wakubwa kina Alikiba, Diamond, Rayvanny, Harmonize, au wote taja. Ni wa Nigeria tu ndo hajatoa ngoma nao, but he is doing well, yeah. So Mbosso, wherever you are, congratulations and may God bless you. Keep entertaining us here. Kama uko na ndoto ya kukuwa content creator, kukuwa msanii, just feel motivated na story ya Mbosso. Mbosso ameteseka sana sana, hata sahii akiitwa tajiri ni inafaa. Alafu anakuanga na ugonjwa wa moyo, sometimes anaanguka tu kwa stage for no reason. Amekaa hospitali hadi kuna wakati alikuwa anaenda kuangaliwa na hawa wakubwa wa siasa huko Tanzania. So people do say that alitoa moyo wake kafara. We don't know. Only God knows, but in real sense that guy is working very hard. Ndo ananimotivate sana.
Mbosso, Mbosso, congratulations, you are my mentor, you are my motivational speaker. Yeah. Your action speaks louder than your words. Yeah. Alafu Mbosso ni mtu mwingine humble. Hmm. Mbosso huwa hana kiburi. Hata ukiona interview zake haongei vibaya. Akiitishwa kolabo yeye anapeana. Hmm? Alikuja akapendana na Yami, akapendana although Kirungi ako na watoto wengi, but sasa kama wanataka yeye alisema yeye hana baya yeye. Wewe ukitaka mbegu yeye anakupatia. Ushaona? Yeah, so that's all I was wanting to talk about Mbosso today. Diamond Platnumz hakukosea pale akichukua yule jamaa, ndio maana alimwachilia for free akitoka Wasafi, na sasa anajisimamia kwa Can Music, yeah. Na pia ako karibu kusaini wasanii wake, but yeye mwenyewe anajiweza tu. Hata ukiangalia ngoma zake haziko chini, ako very, yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Tukutane kwa next video on Instagram, on TikTok, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Tukutane kwa next video. Probably tutaongelea nani historia ya Rayvanny tutaona, yeah. But I would like mostly tuongelee kuhusu Lava Lava na Rich Mavoko. Hata kama haitapata views hivyo, but at least tuongelee wakwe tuko updated. Some of you don't know all about Rich Mavoko, vile alikuja mpaka akaingia Wasafi. Wengine hawajui kuhusu Lava Lava alipotelea wapi, unaona, things like that tunafaa kuziongelea. So I'll talk next about either Rich Mavoko or Lava Lava, yeah. Then kutoka hapo tutaongelea msanii mwingine nayempenda anaitwa Kontawa. Yeah. Thank you guys. Kwaherini, tukutane kwa next video. Niko kazi saa hii ni usiku saa 11.